Kamba ndampatia vizuri, atasikia fiti. Bro, this man anachungulia 60. Nikiwa second year uni nilipata chance ya kufanya kazi online yenye tulikuwa tunafanyia wazungu homework, na ulikuwa unalipwa 525 per page. So ilikuwanga the more pages you do, the more money you get. The tricky part was 99% of the people I was working with walikuwa wanaume. Madem tulikuwa wangapi? Wawili. Hawa watu, I'm not going to lie, walikuwa wachafu. You think men smell when they don't shower. Imagine a combination of around 10 men. So ikafika point I was like, no, this is too much for me. I think let me just quit. Nika quit. So venye nilimaliza job, nimengoja pesa yangu, nimengoja pesa yangu, nimengoja pesa yangu, sipewi. Mi nikajam, nikasema nika give up tu nayo. Luckily hiyo time nilikuwa na give up nayo, nikapatana na bosi kwa barabara. Akaniuliza, "Eh, mbona uliacha job? Like, what was the issue?" Nikamwambia mlikaa na payment yangu tangu nianze kufanya kazi huko, hamjai nilipa. Akasema, "We, I usually don't do that. Let me go follow up and see where you've never been paid." Hiyo usiku nikapata pesa yangu. Saa tricky part inakuja hapa. Pesa yangu iliingia kutoka kwa M-Pesa ya bosi na niambia, "Confirmed you've received blah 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 from," acha tumuite Mutua, from Mutua. Ikaifuata message enye ananiambia ati hiyo siku yenye tulipatana nilikuwa nakaa mrembo sana na anaweza taka kunijua zaidi, and if I ever need any financial help, I should not hesitate to tell him. Mimi kusema ukweli napenda pesa. Hayo nayo I did not waste time. I started asking him for money. 2000 urgently, 5K urgently, 3000 urgently. Na anatuma tu, anatuma tu, anatuma tu. Lakini siku za mwizi ni ngapi? 40. Kafika siku akaanza kuniambia, oh, ananipenda, anataka kunidate, anataka kunipeleka out. This man anachungulia 60 na ni rafiki ya rafiki ya mama yangu. Siwezi taka mchezo kama hiyo. So mi namdodge tu, namdodge tu, mi nataka tu pesa yake, sitaki story mingi. Kafika siku akaniambia anataka tupatane one on one tuongee kama watu wakubwa. Hey, nikasema kwisha mimi. Sema juu nimekula kula pesa yake, nitafika mahali enye lazima nitalipia hiyo pesa, wacha tu nipatane na yeye, nimlet down like in a mature way. First encounter, this man is smelling. Ananuka vibaya. Mi sijui ni kuoga hajaoga na ni mtu ako na pesa, but alikuwa ananuka vibaya. Hata tukuongea sana. Anaanza kuniambia, oh, nimefind out wewe ni Mkikuyu Mkamba na venye naona urembo ni Ukikuyu. So najua mautamu ni ya Ukamba. He, aanze kuniuliza kama nishai kuliwa na mwanaume, yeye anapendanga virgins, hata kama lakini kama nishai kuliwa anapenda pia wasichana wako na experience, anajua mimi ni Mkamba, ndampatia vizuri, atasikia fiti. Bro, nilikuwa nakaa tu hivi chini na visualize akiwa juu yangu, nasikia kutapika. Nilimwambia no. My mom found out about why we were talking, that's why I agreed to meet you today after canceling for so long. Na mamangu amesema hataki kuambia rafiki.